Tukianza ni kuwa Kenya na Ushelisheli zimetia saini mikataba 10 ya kuimarisha uhusiano baina yao uliodumu tangu jadi. Rais Uhuru Kenyatta na mwenzake wa Ushelisheli Wavel Ramkalawan walishuhudia kutiwa saini kwa mikataba hiyo katika kasri ya Victoria kwenye kisiwa hicho cha bahari Hindi.
Rais Uhuru Kenyatta aliungana na Rais wa Ushelisheli Wavel Ramkalawan katika ikulu ya Victoria kuimarisha uhusiano wa kidiplomasia kati ya nchi hizo mbili.
Asante sana. How are you all? The President and I had fruitful discussions that centered on a number of matters of mutual interest to our two countries and citizens, and which I believe will go a long, long way to solidifying the bilateral relations that Kenya and Seychelles enjoy.
We reminded ourselves of the bonds of history and personal friendship that unite our two peoples. Seychellois and Kenyans have known each other like forever. We reaffirmed the long-standing, multifaceted partnership between Seychelles and Kenya.
Miongoni mwa mikataba iliyotiwa sahihi ni ushirikiano wa nchi hizi mbili, hasa katika sekta ya uchumi wa baharini inayolenga kukuza na kuimarisha ubadilishanaji wa ujuzi katika masuala ya uongozi wa sekta hiyo pamoja na ile ya uvuvi.
We all know that Seychelles is a leading champion of the blue economy, and we have in that regard agreed to strengthen our collaboration in protecting, but also in ensuring sustainable utilization of our ocean resources for the benefit of our two nations and our two peoples.
Aidha, viongozi hao walitia saini mkataba wa maelewano wa ushirikiano katika masuala ya amani, usalama na utekelezaji sheria na pia masuala ya baharini. Rais Kenyatta amesema wameazimia na mwenyeji wake Rais Ramkalawan kushirikiana zaidi kwa masuala ya amani na usalama hususan wa baharini. Vilevile, Rais amepongeza kamati ya pamoja ya ushirikiano ya nchi hizo mbili kwa kutayarisha mikataba iliyotiwa saini. Rais Ramkalawan alielezea shukrani kwa serikali ya Kenya kwa kuendelea kusaidia ukuaji wa kijamii na kiuchumi wa Ushelisheli.
I have expressed my gratitude to President Kenyatta for the assistance provided by the 50 Kenyan healthcare workers who were recruited by the Ministry of Health in March 2020 following the outbreak of the COVID-19 pandemic. I have reiterated my appreciation to him for the contribution of Kenyan teachers to our education system.
Mikataba mingine ya pande mbili zilizotiwa saini ni pamoja na mkataba wa ushirikiano katika ulinzi na mwingine wa kusaidia kisheria katika kukabiliana na uhalifu na pia mkataba wa maelewano kuhusu ustawi wa sekta ya utalii, ufugaji na vyama vya ushirika. Mikataba ya maelewano ilitiwa saini katika nyanja za michezo na uboreshaji wa ushirikiano katika usawa wa kijinsia na kuwapa wanawake uwezo wa kiuchumi. Frederick Mwoki, Darubini.